Tumia mfumo, tumia mfumo, utumie. Sasa leo tunafunga duka. Kama kuna vifaa nje huko vyote vitie ndani, tunafunga duka.
Akizungumza namna zoezi hilo lilivyoendeshwa, mkuu wa kitengo cha uhakiki na usalama wa mapato kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB Shaban Jafar Jumanne amesema wameamua kuendesha zoezi hilo katika maduka mbalimbali yaliyopo ndani ya mkoa Mjini Magharibi, huku lengo ikiwa ni kuangalia namna wafanyabiashara wanavyotekeleza taratibu za ufanyaji biashara ikiwemo utoaji wa risiti. Shaban amesema kumekuwepo kwa baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao hawatoi risiti kwa wanunuzi wanaofika kununua bidhaa mbalimbali, jambo ambalo linapelekea kuikosesha serikali mapato.
Tumeanza zoezi la ufuatiliaji wa utoaji wa risiti katika biashara mbalimbali zinazofanywa katika maduka, na leo tumeweza kufunga biashara maduka manne kutokana na kutokutoa kwa risiti. Kabla ya kwenda kufunga, kwanza lazima tufanye utaratibu wa kupita kwenye maduka na kukagua. Kwa wale ambao tumewapatia mashine wanatakiwa watoe risiti, na wasipotoa risiti maana yake lazima tuchukue hatua. Na kama tunavyojua kwamba kodi ya serikali inapotea zaidi kwa kutokudai risiti. Kwa hivyo unapodai risiti maana yake unahakikishia serikali kwamba inapata mapato kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii.
Aidha amesema ZRB bado inaendelea kutoa elimu na kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanadai risiti pindi wanaponunua bidhaa hizo.
Na kubwa zaidi kwa sasa hivi tunawashauri wananchi wanapokuwa wanafanya manunuzi katika maduka biashara mbalimbali, basi waombe risiti. La kubwa zaidi, unapokuwa hudai risiti, maana yake ni kwamba ile pesa ambayo umeichangia kodi yako unaponunua bidhaa, kwa mfano kama ni VAT, maana yake ile kodi inapotea kwa sababu serikali inakuwa haijafikia serikali ile pesa. Lakini unapodai risiti, maana yake inakaa katika kumbukumbu, na kunapofanyika malipo ya kodi sisi tunakuwa rahisi zaidi kuifikia ile pesa.
Kwa upande wake, meneja uhakiki kwa walipa kodi kutoka ZRB Swedi Mohamed Swedi amewataka wafanyabiashara kuhakikisha wanatumia mifumo ya utoaji risiti wakati wanapouza bidhaa zao.
Adhabu zipo nyingi ikiwemo hii ya leo. Kwa hiyo tunaamini kwa adhabu hii ya leo bila shaka atahisi usumbufu kwa sababu amechukuliwa na vyombo vya habari na sababu ya kuchukuliwa inajulikana kwamba hatumii ving'amuzi. Kwa hiyo ni adhabu kiasi fulani, na tunaamini kwamba kwa mfumo huu manake wafanyabiashara wetu watakaa sawa na hatimaye kodi halisi ambayo inastahili kulipwa ya serikali italipwa. Akiandika tu ile risiti huku ule mfumo unaonesha moja kwa moja huku ZRB ni kiasi gani ambacho ameuza. Kwa hiyo atakuwa amebainika. Kwa hiyo kule kuwekwa bayana ndio ambapo wanakuwa hawakutaki na wanakupiga vita na hatimaye wanakuwa hawataki kutumia mashine hizi za VFDs.
Rashid Ali, Island TV.